They see me rolling, they hating, patrolling, trying to catch me run.
Catch me riding dirty, tryna catch me riding.
My music so loud, I'm swinging. Oya, hapo mwanzoni ni mimi ndo nimeimba jamani, msije mkafikiri Chamillionaire ndo ameimba hivyo. Hapana, ni mimi. Vipi, nimetisha ama nimezingua? Anyways, hivi ulishawahi kujiuliza huyu hitmaker wa hii ngoma amepotelea wapi? Kama unakumbuka, hii ngoma ya Ridin ilisumbua sana miaka 2005 mpaka 2009, ikiwa kama ngoma bora kabisa ya hip hop inayoelezea police brutality kutoka kwa rapper Chamillionaire akiwa amemshirikisha Chris Brown wa kundi la Bone Thugs and Harmony. Achilia mbali ngoma hii kufanya vizuri kwenye mitaa mingi ya miji ya Marekani ambao wanaishi watu weusi, ambao kwa sehemu kubwa wamekuwa ndio wanaopitia manyanyaso ya polisi. Lakini pia ngoma hii iliweza kuingia kwenye chati za Billboard Top 100 na kushika namba 1. Haikuishia hapo tu, ngoma hii pia ilishinda tuzo za MTV Music Video Awards kama video bora ya rap, pia ikashinda tuzo za Grammy kama Best Rap Performance by Duo. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba kwa nini msanii huyu ambaye alikuwa anafanya vizuri kiasi kwamba kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya Grammy kupotea kabisa masikioni mwa mashabiki zake? Kabla sijakwambia kwa nini, naomba nikuelezee kitu kimoja. Ndoto ya mwanamuziki yoyote duniani ni kutengeneza hit song ambayo itamwezesha kuingia kwenye chart kubwa mbalimbali duniani na kumpatia tuzo, heshima na mashabiki wengi, na of course na kumtengenezea mkwanja pia. Sasa stress kubwa ya mwanamuziki ambaye amefanikiwa kutengeneza hit song huwa ni kutengeneza wimbo ambao utakuwa ni hit zaidi kushinda ule aliokuwa ametangulia kuutoa. Ngoja nikupe mfano halisi kabisa ambao utakufanya unielewe vizuri. Sote tunakubali kwa hapa nyumbani Tanzania wimbo wa Diamond wa Komasava ni hit song. Sasa kitu pekee kinachomuumiza sana sasa hivi Diamond ni vipi atatoa wimbo ambao utakuja kuufunika wimbo wa Komasava. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba uwe hit kushinda Komasava. Na sio kwamba labda kwenye store yake hana ngoma ambazo amerekodi ni kali kuliko hiyo Komasava, ila je, akiachia zitazidi upepo wa Komasava? Trust me, hiyo ndio stress kubwa sana kwa wasanii wanaotoa hit song. Ndio maana wasanii wanaotoa hit song baada ya hit song ni wachache sana hapa duniani. Sasa na kwa upande wa Chamillionaire, naye alipitia the same situation, kwani baada ya kutoa wimbo huo wa Ridin ambao upo kwenye studio album yake ya kwanza kabisa iliyoitwa The Sound of Revenge ya mwaka 2005, basi ikawa kila akitoa ngoma tofauti tofauti kutoka kwenye mixtape zake hakuna iliyoifunika hiyo ngoma ya Ridin. Mwaka 2007 akatoa albamu yake ya pili ya studio iliyokwenda kwa jina la Ultimate Victory. Wimbo uliofanya poa zaidi kwenye hiyo albamu ni wimbo wa Hip Hop Police aliomshirikisha rapper Slick Rick, ila hata hivyo haukuvunja rekodi za ule wimbo wa Ridin. Baada ya hii albamu, Chamillionaire au Mixtape Messiah kama alivyojiita, alijaribu sana kuja na ngoma tofauti tofauti ambazo alikuwa anaziachia sana kupitia mixtape zake. Hata hivyo hazikufika mbali. Yaani kama jamaa alianza kupotea taratibu kwenye masikio ya mashabiki zake. Kwa bahati mbaya zaidi, mwaka 2011 akasitisha kufanya kazi na record label yake ambayo inaitwa Universal Records, na kutokana na makubaliano aliyofanya na lebo hiyo akawa hana haki ya kuachia nyimbo alizorekodi akiwa kwenye lebo hiyo. Baada ya kuona mambo ya muziki hayamuendei vizuri, rapa huyu ambaye jina lake halisi ni Hakeem Temidayo Seriki, huku baba yake akiwa ni Myoruba kutoka Nigeria na mama yake ni Native African American, akaamua kubadilisha uelekeo na kuingia kwenye masuala ya ujasiriamali wa mambo ya teknoloji ili aweze kutengeneza mamilioni ya pesa kama jina lake linavyomaanisha. Chamillionaire limeunganishwa na majina mawili, yani Chameleon akimaanisha kinyonga anaweza kubadilisha rangi yake kutokana na mazingira aliyopo, na milionea akimaanisha mtu mwenye mamilioni ya pesa. So akaunganisha ndo ikawa Chamillionaire. Hakika ujasiriamali huu wa mambo ya teknoloji umemlipa kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya kuwa miongoni mwa rappers wenye pesa ndefu tu, pamoja na kutotoa magoma kama ilivyokuwa katikati mwa miaka ya 2000. Chamillionaire anasema focus yake kwa sasa ipo zaidi kwenye mambo ya kuwekeza kwenye mambo ya teknoloji, kwani tayari ameshakula matunda ya uwekezaji wake kupitia kampuni tofauti tofauti zilizojihusisha na masuala hayo ya teknoloji. Mfano, mwaka 2015 Chamillionaire aliuza agency yake ya online video talent inayoitwa Maker Studio kwa kampuni ya Walt Disney kwa dola za Kimarekani milioni 500, huku yeye uwekezaji wake akiwa ametumia dola za Kimarekani milioni 1.5. Inaelezwa kuwa faida aliyoipata kutokana na kuuza teknolojia hiyo, ukitoa gharama za uendeshaji na shareholders wengine, yeye kama yeye alipata faida ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 21. Miaka hivi karibuni amekuwa anaonekana kwenye baadhi ya kolabo, hata hivyo bado hajatangaza kama anarudi kwenye game rasmi au la. Vipi kibongobongo, ni msanii gani aliyepotea kwenye game lakini bado anadunda vizuri kutokana na uwekezaji wake kwenye mambo mengine ya biashara? Nitajia hapo kwenye comment. Kwa kutazama videos za maudhui ya namna hii kwa urefu zaidi, tafadhali click link ya YouTube iliyopo hapo kwa bio yangu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.